Bismillah, alhamdulillah, thana lillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah, ni neema nkulu ya Mujitu kwa ashkari tawfiki chinakhadira kinenda darsi kama izia mujitu nafanya insha Allah taala ni zitu zitakumfaishirizo umma yitu mujitu nachandikila ajiri zitu katika hasanati zitu insha Allah taala siku ya kiyama nachirombereni dua wote witu mujitu nachirongorasi na ahli yitu na watu witu na watu witu wote wamini kila mtu nakaso insha Allah taala mujitu natia nuru katika kalbi yitu mujitu zitu iza asina kodero na shtira mujitu nashfanya min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana nashfanya watu takaso jabu sura watakutumikiro. Isa darsi hii ni pati ya pili tarafu istiqama. Istiqama jihadire ni muntu kwaye ahwali sibadilika zote yahabadiliki, ni tajiri sana ni maskini sana nazo pesa na maradhi sana na afya sana uko muhimbali sana uko mahala hata uko madurini sana uko muyini sana muntu kama oya siku ya kiyama nkasa kufa huliwana duniani huliwana na malaika kendo uko huliwana malaika mudawana mtaruhu wamambila sitie mchintu nawe takenda jannani na jannani zimuraha katika taku rahma nkulu kama muntu kuwawe mudawe muhali ya mauti na khtiyo wataskumu hisi mauti kila chintu kwa wakhish kile malaika wasura wasura wanakhengesha wanakhambila sitie ruhu ishtakitari sura ishtakipeleka mahala sura na kenda jannani khalidina fiha la khawfun alayhim wala hum yahzanun, siwanawe bahuzni siwanawe shtisho tunapeka mahala njema. Isa istiqama Mtume sallallahu alaihi wasallam hadeni ishikamene la mnambili ishikamene kwawe na imani na makafanya istiqama. Qul Mtume sallallahu alaihi wasallam hadeni hadda amantu ni mamini Allah subhanahu wa ta'ala hada mbele hiyo qalbi ilimi na barati kwa hada qalbi ndio inapata khira amantu billahi mamini mujitu thumma istaqim chimane kibawe mamini mujitu wana istiqama kwa mahala uko mujitu na kuona taa yawe nafanya maasi yawe nafanya wakati oyo mujitu na kushuhudia bichula kufanya mujitu na kushuhudia iwako mujitu yakundangalo jisime na kufanya kitu hicho jisiyo na kwa yeye mujitu deni wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah tiyani siku yani tukurda mujitu inna Allaha khabirun bima ta'maluna takin khuburu wakati oyo fanya zina wakati oyo kiboro wakati oyo shkudu wanafiki wakati oyo tukukudi hapa hapa tiyani siku kama hiyo kwa wewe tukudirika na mujitu na mujitu takinlipila kila chintu. Isa istiqama ni lazima kwa irashmenye kauli na amali wawe na kuhada wawe na Allah subhanahu wa ta'ala humizisha mtu mustaqim mtu na istiqama humizisha duniani hapa na humdhulisha mtu lasiru amri za Allah subhanahu wa ta'ala tana istiqama humdhulisha hapa duniani na siku ya kiyama hudhulika mtu kama oya. Ndio istiqama patikana kwa kauli na amali jadiro waye innal ladhina mujitadeni innal ladhina qalu rabbuna Allah wa antu tukuhadu au ajtuhadu rabbuna Allah mujayidun Allah subhanahu wa ta'ala thumma istaqamu baada hapo bas maadama min khirilo mini mtana mujitu mtana hinenda jisa moje na msuloye kinenda iyyaka na'budu wekako we ni watana kako chinakuabudira ni maabdisi ha ihdina sirata almustaqim moja watana kama awaya ulongole ndila tosani vekhirile kwawe kamujitu ni mtana therefore kusulo kwawe na kinenda ambirani innal ladhina qalu rabbuna Allah wa khirilu kwawe oyo ndiye moja yao thumma istaqamu chibao inenzile ndila kumtia moja yao kama oya atakambiloa la takhafu wala tahzanu siti chintu na kena mahala njema na kendo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam tena qul amantu bele maamine mujitu hata maamini ile imani na khingile thumma istaqim numaki wana istiqama wana usibadilike badilike tiye mujitu maana na lazima hadile ni kumtia mujitu maadamu kumtia katika hayati chihaba maadamu hayati ni chihaba chirude zitu chirude kamujitu hayati ni chihaba lazima chirude katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala kaksa umri ni chihaba diwe kuona unujisita kuona dafkila Mtume sallallahu alaihi wasallam deni almautu yati baghta mauti huya ka ghafla huyo wetu nakufila tila wetu hawima mpaka ka programa yo mauti huyo kudafkura ndio malakul mauti khambila kila chakhilila khambila ewe maadamu we kama wen rivele miskuli wala Mtume sallallahu alaihi wasallam deni mauti huya ka ghafla wetu ko tayari tu takhilo kudafkuro ndio lazima maadamu kulangala kurda ruhiya baada ya hisabu baada ya mauti iko hisabu siku kiyama na baada ya hisabu ama iko janna ama iko mulo maadamu kutia hal mji wa tamuloni takuwai hal hapa maadamu chibiridi tushipisa khadira istahmila. Akhadiri chirude roho zitu Shetani sishitereze na ahwali za dunia na pesa na izi na kila chintu chiruderu zitu kwa Allah subhanahu wa ta'ala chisabate nafsi zitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadeni hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, hasabatana nafsi zinu ni tahayinu ilaqa yinu na mujitu ikoyi duniani na uchansi isafanya mara muruhu yokukuka tuna chance kudirka ruhuyo yokumalile taku hal mujitu uko radhi nawe ha ndio kila mara roma mujitu Allahumma tawaffana wa anta radin anna muje chuble nawe hali uko radhi nasi mujitu na chirhema wandhuru hadili langalani ha katika amri zinu zani nafanyu jabu zinu akhlaqiyo na watu ikujisai mujitu nakuridhikila ni lamna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam faramilo bimuamala yako na wana, muamala na mkeo, muamala na watu, muamala ndirani, akhlaqi Mtume sallallahu alaihi wasallam adile ntaku amali nzito siku ya kiyama kama akhlaqi tabia njema muntu kwa aina kuwa kuna watu kwa wema kwa mtu mwenye tawadhu muntu na mtiyo mujitu ha hal we kuzaruhuyo kila mara kwa mbena kulomba mujitu katika sala mbe mudawe na kusoma kutambura maana mudawe kwa ihdina sirata almustaqim moja chilongo ndila za watu tosani kama china Sidina Abubakari china Sidina Umar moja na asifanye kama wao wawe na kulomba ha hal katika sharia za mujitu malaya kurebelo rebteme malaya khamurilo uko napatikana hizo fi kulli saghirin wa kabirin kila kihaba amri kulu kila kitu ukowe napatikana na kudadharata. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio yasiadilo hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, thabatan nafsi zinu kila mara masku mudawe na kulalo langala muti oyo nimkirishize nani nimtiire mujitu saa ijiro sala zafanyize ka wakati wana wandawilile haki yao mke wandawilile ije masuli yake nyumba yandawilile mina islamu dini nenzene komeze kila chintu uzaru huyo manfaashirize kesho inayobeta kesho fanya zaidi kasa sukuma manzi katika maisha yakudindikilile siku moi yokupunkilile uko karibu zaidi basi tena na kabri uko fi yawmin muntu kwa ina khtiya na mtiya mujitu siku la yanfa'u malun wala banuna illa man ata Allah biqalbin salim, illa muntu iko siku hiyo ya kiyama haimfi pesa wala haimfi wana wala haimfi chintu illa muntu qalbi safi. Isa wanazioni mudawa fasirlo istiqama sizika imahima wahadile lazima kudadharata zintu hizi ikumi kufanyiriza ruhuyo fardhi na kisabata ruhuyo kila mara takiwa kuwawe ni kaka watu mustaqim chiwa watu wenye istiqama mujitu adel ulaika ashabul jannati watu kawa nazo sifa kama izia au ndio watajanani chiwa na janani nyangala ruhuyo sifa kama izia zinakuyo ikumi hal nazo imahima insha Allah taala sikuangalo yakanda ni kuhafidha limilo na ghiba kenda kuwawe na kuhamata watu kuhafidha limilo yakanda ya pili wawe kenda kudhanira watu jabumbo walijtinaba yani an su'i dhanni kudhanira watu wako jisi so ambo ni jisi su'i dhanni kwawe na kepusha huyo. Ya tatu wawe kudarawa darawa watu na ija nani kutomora katika ijeyo yane hadire matoyo kiyafunga amuke ishkizantini katika maharim za mujitu chintu kulangala wake sambovu kulangala iyi kulangala jabumbovu kila kitu kwawe na kiareba kiahafidha matoyo ila mahala mujitu kamurilo kusomea Qur'ani kutadhalatini na kila kitu. Ya tano limilo nawe la watu baramolida namtiyo mujitu sikode wanafaki apa kasa peta space abumo sikode wanafaki uko kasa kumurusha muntu swani ije mtiye mujitu. Ya sita wawe na kutomora katika ndila ya mujitu kutomora pesa hata kama habumo nazo so shati kwawe na tajiri hata habumoi kamujitu ni kuru ndio mara mkina kwa na kokora na mulo. Ya saba alla yusrifa asfanye israfu katika kuja kamikuja kamtanga kutulo katika mtakani kwawe na kienda na kuja israfu yile ka shetani inna allaha la yuhibbu almusrifin mujitu wapendi watu fanya israfu. Na chiza ya nane wawe chiza kuturuba ukuru wamna ukuru kinendera watu yao wakala kala watu nani chiza kuturuba jawabu kama hizo ya kwawe na kuwa mutii na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa mwenye tawadhu na kuruda kama mujitu. Ya kenda ni kuwawe na kuhafidha sala zo tano ka wakati muda mujitu khambilo so mudawe na sulo mujitu khambe nikashukuru sala wakati oyo kashukuru mujitu khambe shipindi hata kama nazo kazi wakati oyo tunakhtala ni chizo huwa maasi za mujitu na adhabu ya wakati kulata ka wakati we ni adhabu mbali ni ya adhabu kulata asali ni mbali na adhabu ya wakati we ni mbali. Ya ikumi kuwawe na istiqama. Ile sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawe na kurasha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jinsi Mtume apafanyize na amefanya, Mtume afanyize ina amefanya, Mtume kutadharata patikana kama izia insha Allah taala, ndio watu watakambiliwa Fala takhafu stiyeni, wala tahzanu sihuzunateni, ha wa abshiru biljannati allati kuntum tuadun, hiyo janna yawe chambiloa stiye leo nakenda kiingira insha Allah taala. Mujitu nashfanya watu wa taqwa, watu ahlul maghfira, muntu watu wana istiqama, watu watakakasu jabu izi kendo kutumikira. Mujitu nashfanya watu wema insha Allah taala. Darsi itakumalizika hapa na darsi zingine zinakinenda chilangale ni katika YouTube chandika Albarawi double I misho zimo darsi nyingi insha Allah taala. Manfaateni wote na chiombeane dua mujitu chilongola wote vitu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.